Atakuja kunichukua, atakuja kunichukua. Denye ushaenda huu. Sasa nataka tufanyaje mpaka saa hizi? Angekuja mimi aje nichukue kaniweka hapa. Wewe. Kijana.
Ah, niambie.
Nani?
Yes.
Let's go.
Eh, niambie.
Salama, mambo vipi?
Fresh.
Karibu. Kuna msaada bwana kunisaidia ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu? Sare.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali.
Mkono hapa, mkono.
Mkono. Unajua bwana macho haya jamani.
Mm.
Sasa samahani ndugu yangu.
Mm.
Kuna msaada kidogo unanisaidia hapa. Kuna dada yangu hapa alikuwa anataka kumpigia au mtu mpigie hapo mtu SMS.
Sare.
Maana mimi macho haya kidogo anasumbua sumbua sana.
Nimwambiaje?
Amwambie mimi nipo hapa nifuate hapa aliponiacha. Yes. Binadamu unabidi uwe na uvumilivu sana. Subiria Mwenyezi Mungu atakupatia kwako. Wanadamu wengi wanashindwa kuwa na moyo wa subira. Kupapukia papukia sana vitu ambavyo sio vyako. Jitahidi sana Jasi kuwa mvumilivu, utapata ya kwako.
Shehe, tunajua vijana tunatakiwa tu tuna imani.
Bwana Isma. Bwana, kwa na macho bwana.
Shehe. Na majaribu mengine, majaribu haya.
Majaribu gani tena ndugu yangu hayo?
Yaani hamna, yaani majaribu unajua, yaani sijui tumwambie.
Mbona kama unasikitika, una tatizo gani kwani? Mbona mimi sielewi? Hiyo amani kubwa sana.
Yaani tunatakiwa tu tuna imani, tuna imani.
Nini tena jamani huko?
Shehe.
Nini wewe?
Hamna. Shehe, benchi limeanguka.
Benchi. Nini tena?
Benchi limeanguka bwana.
Sasa wewe unaona huko?
Shehe, benchi Imani, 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 majaribu mwanangu, kila mtu ana maisha yake.